Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike na usisahau kucomment chini kabisa, yani katika comment section. Leo naelekeza namna ya kupata ngozi ya glass, ngozi inayong'aa kama unavyoiona hapo katika picha kabisa. Ukiona kwenye picha yake pale ndio ninayoelekeza ngozi utakayoipata, kwa sababu hii dawa inafanya kazi ya kutoa ngozi iliyochoka, inafanya kukupa baby face, inafanya kukupa ngozi fulani hivi amazing. Kwa hiyo ukiwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nitakuelekeza namna ya kufanya mtoto wa kike kuwa na ngozi mbaya kupenda huko. Kwa hiyo unatakiwa uwe na ngozi nzuri inayovutia mtoto wa kike, hata mtu ukipita mtaani hata mtu uonekane. Kwa hiyo vifaa ambavyo nitavitumia, nitatumia nyanya. Ushaona hiyo ni nyanya yangu. Nitatumia aloe vera gel hii hapo. Pia nitatumia sukari. Jinsi ya kufanya, tutakata nyanya yetu kipande kidogo sana. Tutakata nyanya yetu kipande kidogo ambacho kitafaa wewe kutumia kwa siku hiyo. Kwa mimi nitafaa kutumia kipande hiki, kwa mimi nitakata hii itakuwa kama ni kijiko kimoja cha chai. Kwa hiyo nitakata hicho. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, nita blend nyanya yangu hii hapa kama unavyoiona. Kwa hiyo nitai blend vizuri. Ndi vizuri kabisa. Na hii ndio nyanya yangu ambayo nimepata, ni kidogo, kiasi kidogo tu kama unavyokiona, lakini it's good kwa kweli. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaweka kifaa changu ambacho nitatumia kutengenezea kazi yangu. Nitaweka kijiko kimoja cha nyanya katika kisahani changu. Kama utaweka kijiko kimoja cha nyanya, nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Hii ni nyanya yangu ambayo nitaitumia, ambayo nimeblend vizuri kabisa. Tutaweka sukari kijiko kimoja pia cha sukari. Hapo. Changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako. Utakuwa kama hivi mchanganyiko wako. Nadhani umeuona. Huu ndio mchanganyiko ambao nimepata. Pia tafuta aloe vera gel, ambayo aloe vera gel inafanya kazi ya kufanya ngozi yako iwe na unyevunyevu, pia kuwa laini kabisa. Pia inasaidia kuzuia jua, inasaidia pia kufanya kuripea ngozi, ambayo inafanya kazi kama ngozi yako imechoka inatoka kabisa na kukupa ngozi nzuri ambayo inavutia. Ni kazi ya aloe vera gel ambayo unatakiwa uwe nayo mtoto wa kike nyumbani kwako. Tutaweka nayo kijiko kimoja hichi hapa cha aloe vera gel kama mnavyoona. Tutamix vizuri aloe vera gel yetu pamoja na mchanganyiko wetu. Hapo sasa tutakachotakiwa kufanya, huu ndio mchanganyiko ambao tumeupata, nadhani utakuwa umeuona. It's very smooth kwa kweli, yani ni mlaini sana huu. Sasa nitawaelekeza jinsi ya kufanya. Huu ndio mkono wangu jamani guys. Huu ndio mkono wa Cute Flora ambao ukitaka kujua ndio huu hapa. Kwa hiyo nitaelekeza namna ya kufanya. Weka mkono wako chini, naweka mkono wangu chini. Niwaelekeze jinsi ninavyotumia mchanganyiko wangu huu katika uso wangu na katika ngozi yangu kwa ujumla. Kwa sababu huu mchanganyiko unasaidia kukupa ngozi iwe laini na kukupa rangi moja mwili mzima. Pia inasaidia kutoa sugu zote katika mwili wako.
Inasaidia kutoa ile ngozi iliyochoka na kukupa ngozi nzuri kabisa na inayovutia. Pia inasaidia kuondoa weusi wa krimu au weusi wa chunusi. Kwa hiyo ukitumia hii itakusaidia sana. Pia itafanya ngozi yako kuwa kama glass kabisa guys. Mtaona jinsi nitakavyofanya hapa. Nadhani mmeona jinsi mkono wangu, yani nimepaka na umeona mkono wangu jinsi ulivyobadilika rangi guys. Kwa sababu ni mikono miwili tofauti kama unavyoona, huu ni mkono wangu na huu pia ni mkono wangu, lakini nilivyopaka hii inaonyesha kabisa inafanya kazi 100% kabisa. Kwa hiyo utasugua katika mwili wako. Kama utatumia mwili mzima, kwa mfano mimi nimepaka kuanzia huku mpaka hapa kwenye mkono. Kwa hiyo nasugua ili kuweka ngozi yangu iwe na rangi moja, ivutie na iwe nzuri kabisa. Nadhani mtakuwa mmeona. Ya, nadhani mmeona ngozi ilivyokuwa. Imekuwa ngozi inang'aa nzuri, pia inavutia. Kwa hiyo utatumia huu mchanganyiko asubuhi na jioni, yani asubuhi na pia jioni. Au unaweza ukatumia mara moja tu kwa siku na mambo yako yakaenda vizuri. Pia usisahau, unaweza ukatumia kwa muda wiki kwa siku 3 tu peke yake na ukatumia wiki ijayo. Sehemu ya kuhifadhi mchanganyiko wako unaweza kuhifadhi katika friji kama una friji, na kama hauna friji basi itakulazimu kutengeneza kila siku kwa sababu nyanya ina desturi ya kuharibika. Vilivyobakia havina desturi ya kuharibika. Kwa hiyo wewe utatengeneza kila siku mchanganyiko wako jamani. Unaona kama ingekuwa inadhuru mimi nisingepaka mikono yangu miwili, lakini kwa sababu nataka mikono yangu yote iwe mizuri, nimetumia mikono yangu yote miwili. Ukimaliza hapo, nawa. Kama utatumia usoni utanawa kwa kutumia maji ya uvuguvugu, na kama ni mwilini utanawa kwa kutumia maji ya kawaida kabisa yani. Usitumie maji ya uvuguvugu, tumia maji ya kawaida, itakusaidia sana kuweka ngozi yako nzuri, ipendeze na kuwa unang'aa muda wote. Haihitaji kwenda kununua makrimu, kufanya hivi wala hivi. Ni kutumia tu vitu natural, itakusaidia sana kuweka ngozi yako iwe nzuri na inayovutia. Please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia, usisahau kucomment, usisahau kushika alama ya kengele. Kila ninapokuja utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Na wapenda sana. Kama hujaelewa naomba comment chini, nitakuja kukujibu.